Tutachukua Biblia zetu katika kitabu cha Exodus ama Kutoka 34. Tutaweza kusoma katika kitabu ya Kutoka 34 mstari wa 6. Nayo inasema, Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Nitarudia. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Mungu abariki neno lake.
Nyinyi wote katika wakati mzuri ambao ni wakati huu wa mahubiri. Neno la Mungu ni taa, ni mwanga wa nini? Wa miguu yako. Kwa hivyo neno la Mungu linakuwa ni taa na mguu wako. Kwa hivyo nafasi hii, kama iko jambo linapokusumbua mawazo nini, tuelekeze nini? Lengo letu ni sasa ni kutafuta Mwokozi. Na kama iko wakati unakuwaga mzuri, ni wakati wa sermon, kwa sababu inasemanga wasi climax ya chochote, hata climax ya shule, climax ya wapi, ni wakati mtu anapovikwa digrii. Hapo anafurahia, anasahau ile masomo, ile mtoto alifukuzwa shule, ile alikuwa analala njaa, hiyo yote anafanya nini? Anasahau. Lakini anapovikwa digrii yote inapata pumziko na anapata furaha. Kwa hivyo nafasi nyingine namkaribisha katika wakati mzuri wa neno la Mungu. Na kabla ya neno la Mungu kuna jambo kwa hiyo ni by the way, katika wakati huu wakati huu vile ukitembea kwa chief, ukitembea kwa wapi hapa within Kenya, utasikia watu wanafanya nini? Wanaandikishwa, si ndio? Unasikia mtu anaandikishwa, nasikia mtu akisema pengine kwa shida tofauti tofauti tofauti. Sasa siku moja nikakutana na mama mmoja, nikipita tu, hata kama mimi sikuwa nataka kuandikishwa, Mungu, mimi niko na afya, sina jambo lingine. Kwa hivyo nilipokuwa ninapita, mama mwingine akaniambia, mimi ninaenda pale kuandikishwa kwa sababu mtu mwingine alienda akaandikishwa. Nikamwambia wewe na uko sawa, ni kwa nini unaenda kuandikishwa? Akaniambia mimi ninaenda pale, ako na ujasiri kwa sababu alisikia mama watu wengine walienda kuandikishwa wakapuuza, walipopuuza kumbe pale tu ndio walifanya nini? Walipata sponsor. Wakapata sponsor na watu wengine walipuuza. Sasa watoto wao wakasema watoto wao wanatumia vitabu, wanatumia nguo. Sasa akafanya nini? Anafurahia hiyo. Kwa hivyo kile kinampeleka pale ni ile sifa ya wale walienda wakaandikishwa, akafanya nini? Wakapata hizo nguo na mambo kama hiyo. Kwa hivyo hiyo hata kama hawaoni wale wanaotumia hiyo sponsor anafurahia nini hiyo. Kwa hivyo na ndio sermon yetu, ndiposa nilikuwa nataka imejengwa pale, ndiposa nimetoa hiyo hadithi kwa ufupi. Acha kwanza tuombe ili tuingie katika hiyo zingine. Tunaomba. Mungu wetu na Baba yetu uishie mahali pa juu mbinguni, uhimidiwe milele yote. Imefika wakati mwingine Yesu, unapoenda kunena na watoto wako, uwezo wao unaomba uwezo wa mbingu Yesu, na Roho wako anielekeze. Nitakase na kaa la moto, ili maneno yote tutakaosikia yametoka kwako. Nena nasi na ni katika jina la Yesu tunakuamini. Na wakaribisha mzuri katika wakati huu ninapounganisha hii naunganisha hata katika hadithi ya watoto. Watoto wako wapi? Tuna watoto katikati yetu. Watoto wako wapi? Watoto, watoto, watoto. Hadithi ni yenu. Karibuni, karibuni, karibuni. Kuna hadithi kadogo ya watoto. Hadithi sasa ni ya watoto. Katika nyumba moja kulikuwa na mzazi mmoja na watoto kama hao. Lakini wao huo nyumba mzazi, mtoto mmoja alikuwa anajipenda sana. Alikuwa anataka kila kitu ikitolewa, yeye anataka kuwa namba 1. Kila kitu ikitolewa, yeye anataka, hata kama ni chakula ikitolewa, alikuwa yeye mwenyewe alikuwa anajipenda sana. Sasa siku moja mzazi wake, mnasikiza? Hiyo nyumba kila mtoto alikuwa anafanya nini?
Anajipenda. Mtoto mmoja alikuwa anajipenda sana. Sasa siku moja mama akaandaa sambusa. Alipoandaa sambusa moja ile kubwa akaweka ile kikubwa. Ile kubwa akafanya nini? Akaweka pilipili. Mtoto alipoenda akachukua tu, kwa sababu alikuwa anajipenda sana, akasikia ai, na tule twingine tulikuwa tudogo. Akasikia akaanza kupiga, akaanza kulia machozi. Machozi ikaanza kumtiririka. Sasa mzazi akaambia, nyinyi wengine kwa sababu nyinyi hamuna hiyo, chukueni. Akachukua akakula. Kutoka siku hiyo, hiyo tabu yake ikafanya nini? Ikaisha. Kwa hivyo hata sisi tujue tunafanya nini? Tunajipenda. Usiwe kila wakati wewe unafanya nini? Unajipenda na utachukua utakuta nini? Utaangukia vibaya. Na kwa hayo machache mbarikiwe.
Amina.
Asante. Sasa namkaribisha wakati huu. Hiyo ni hadithi ilikuwa ya watoto. Although hata sisi inatufundisha, hata sisi tusiwe nini? Sio vizi. Ati kila kitu wewe unafanya nini? Unataka kuwa mstari wa mbele. Najua kama wako tayari, ye tunasaidiana naye katika kusoma. Kama uko sawa? Katika hata katika sermon yetu ya leo, na kama vile tumetangulia kusomea, tumesomewa kitabu cha Kutoka 34:6 verse 6. Inasoma namna gani?
Kutoka 34 fungu la 6. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli.
Ni tabia ya Mungu, ama na njia nyingine tunajifundisha tabia za Mungu na ahadi za Mungu. Sasa unaona Musa baada ya kuvunja zile amri, Mungu alimpea, alipokuza hiyo ni kisa sasa anapeana kisa. Alipotoka mlimani pale akakuta akina Haruni wanaabudu sanamu. Alipoenda pale akakawia, hiyo ni kitabu yote ya Kutoka kuanzia 20 kuendelea. Alipoenda pale wakaona kama amekawia. Sasa aliporudi walikuwa wanaabudu, wakatengeneza ndama, wakaanza kuiabudu. Sasa walipoanza kuabudu ile ndama, Musa naye alipokuwa anateremka mlimani akasikia hiyo kelele. Aliposikia hiyo kelele akakuja akakuta vile wametengeneza ndama, akavunja zile nini amri 10. Sasa Mungu akamwambia enda utengeneze zingine. Naye Mungu katika pale amri za Mungu, ndiye Mungu anataka kujidhihirisha yeye ni nani. Ndiposa anamwambia Mungu pale, anamuonyesha Mungu nini? Ni wa huruma na ni wa rehema. Yaani Mungu, tabia ya Mungu ni ya rehema na nini? Na ni Mungu wa rehema. Na huyo Mungu ukiteremka pale ukienda hapo chini, Mungu aliambia Musa, hata kuwa mtakapoenda mimi nitakuwa nanyi. Ndiposa huruma ya Mungu ikamuonyesha, akamwambia hata ile ya nchi ya ahadi mtakapoenda mtakutana na watu wa kabila tofauti tofauti, wale waabudu wale wa huko, lakini mkifika huko, unaendeleza katika kitabu tu hiyo cha Kutoka, mkifika huko ninyi mtakuta Waperizi na watu wengine kabila ingine. Mkifika huko nitafanya nini? Nitampigania. Lakini katika pale kuwapigania, ndiposa aliwapea amri 10. Hata kama mimi ni Mungu, ni Mungu wa huruma. Tabia zangu ni gani? Tabia zangu ni usiibe, usizini na mambo kama gani? Kama hiyo. Kwa hivyo hata kama wema wa Mungu, Mungu alisema Musa pale tu akamwambia, hata kama mimi Mungu hutaniona, mimi hutaniona uso wangu, lakini kile nitafanya nitapitishia nini? Wema wangu mbele yako. Kwa hivyo Mungu mwenyewe na pale tu walipoenda nchi ya Kanani waliona Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa anafanya nini? Anawapigania katika nini? Mataifa mengine. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaonekana katika nini? Katika wema wake. Katika kitabu ambao tumezoea kusoma sana sana, ambao hata watoto wanakariri, ni kitabu cha Yohana 3:16. Tunasema sema hiyo, hata ikisemwa tu watu inaongea, inatoka kwa mawazo, inatoka inajitokeza yeye mwenyewe. Watu wanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa nini? Mwanawe wa pekee.
Kwa hivyo Mungu mwenyewe vile alivyoahidi Musa, akamwambia mimi nitafanya nini? Nitapitishia wema wangu. Kwa hivyo Mungu anazidi kufanya nini? Akazidi kutokea wema wa Mungu, kumtokea kupitishia wema wa Mungu. Na ndiposa Mungu akatoa nini? Mwanawe wa pekee, ili naye ikapewa tu vile condition, atakayemwamini ndiye atafanya nini? Ataokoka, kama vile walivyopewa amri pale. Naye kupitia hiyo katika ahadi hizo za Mungu, wema wake anafanya nini? Anakupea condition. Kwa hivyo naye katika mafundisho ya leo inatufundisha hata kama Mungu anapitishia wema wake, wema huo uko na nini? Na masharti yake. Kuna masharti vile unajua sasa ukianza amri ya kwanza vile inaendelea mpaka nini? Mpaka ya mwisho. Na katika hiyo wema tu, wema wa Mungu, utakapoenda kinyume ka hiyo, Mungu anafanya nini? Anakuwa kando. Wema huo uko nini? Uko na condition. Katika kitabu ya Tito 2 inasema namna gani? Tito 2 kuanzia 11 inasema namna gani? Tito 2:11 inasema namna gani?
Tito 2 fungu la 11, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
Endelea.
nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
Hapo tu. Ndiposa nilikuwa ninasema ni wema wa Mungu vile unavyofunuliwa. Wema wa Mungu, hata kama Mungu amesema yeye ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa hiyo yote, lakini katika hiyo tu wema unaendelea, unaonekana ukiwa na nini? Na masharti. Na ndiposa pale ukiangalia pale watu wa nje wanasema neema, neema. Ukimwambia amri anakuambia neema ya Mungu inafanya nini? Hata nikiiba mimi nitaishi kwa neema tu. Mtu akifanya chochote anasema nini? Ni neema. Ni sawa, ni neema. Lakini neema hiyo iko na condition. Na ndiposa pale inasema wema wa Mungu umefunuliwa, na katika hiyo neema inatufundisha kuachana na uovu wote. Kwa hivyo hata kama unasema mimi mfano mimi useme mimi ni wa Sabato, mimi nimeokoka, na hiyo wema umeufikia hukufundishi kuachana nao na uovu wote, ni kumaanisha hiyo wema ni bure. Kama serikali mfano itoe chakula, pale, iambie upange line, umefika tu pale chakula ile serikali imetoa chakula cha bure, uambie ukifika katika hii chakula ya msaada upange line, ukose kupanga, utapewa kweli chakula? Utapewa. Ni lazima upange, hata chakula ziko pale, ni lazima serikali imepeana, hakuna kitu utatoa. Naye hilo tu wema wa Mungu vile vile, neema ya Mungu ahadi zake, kama vile anasema Yohana 10, ahadi za Yohana 14 inasema Yesu mwenyewe, msifadhaike moyoni mwenu, naenda kuandalia nini? Makao. Lakini kuachieve kupokea hiyo makao kuko na nini? Kuko na condition zake, kuko na masharti yake. Naye masharti yake ni kuwa mwaminifu kwa nini? Kwa Mungu. Hata hii Sabato unaposema mimi ni Sabato, ni sawa, Mungu alikuwezesha ilikuwa msabato. Hiyo Sabato unajua iko na masharti wake. Hiyo Sabato kwa sababu inakukumbuka nini? Inakukumbusha Mungu muumba, ikumbuke Sabato uitakase. Kwa hivyo inahitaji nini? Utakaso, si ndio? Lakini kando na hiyo inakwambia ukumbuke Mungu ambaye ni nini? Ni muumba, ni muumbaji. Kwa hivyo hata hiyo katika hiyo ina condition za unaweza kuwa wewe ni wa Sabato, lakini kuna kitu kingine unafanya nini? Unaabudu, si ndio? Unaweza kuwa ni wewe ni wa Sabato, lakini kuko na vitu vingine unaabudu. Unaweza kuwa unaabudu kazi, unaabudu shughuli. Kama hapa mfano wacha tuseme hapa. Hii wacha hiyo, wacha nipime kidogo. Kuna watu wengine wetu ni wa Sabato namba 1, ule utawakuta ni wa Sabato namba 1 hapa kwetu. Lakini siku ya soko, mfano hii soko ya Koromone, mama Kaguyo, kila mtu hapa anajua soko ya Koromone. Ukimkuta saa 2 saa 3 pale unasemanga hiyo ni Sabato. Ukimkuta saa 2 anauza viazi yake pale, ana haraka mfano. Sinakuwaga namna hiyo. Kwa hivyo hata kama hiyo ni Sabato, siko na condition zake. Kwa hivyo ndio ninasema Hata kama ni Sabato iko na condition za, iko mahali inaanza, iko mahali inafanya nini, tunasema tunaia. Kwa hivyo hata hii ndiposa pale inaambia uifanye nini, uitakase. Sasa hivi huwezi ukasema mfano hata wazazi ukienda katika nyumba utakuta kikombe watoto wanaambia hii usicheze naye, ni ya mgeni, ni ya mgeni. Siku kuko vitabu na vikombe namna hiyo. Kwa hivyo hiyo imetengwa kwa shughuli hizo. Naye Sabato imetengwa namna gani? Kwa hivyo hata kama Mungu ameweka hiyo wema wake, wema huo uko nini? Na condition, na condition. Hiyo condition hata soma kitabu cha Yohana wa kwanza 2 inaweza sema namna gani? Yohana hapo tu.
Yohana wa kwanza
B chapter 2.
verse 1.
Kuendelea.
Yohana wa kwanza 2 fungu la kwanza. Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Hapo tuifikishe hapo tu. Katika hiyo condition sasa, katika hiyo condition, kwa sababu kuko na ahadi za Mungu mingi, vile alivyokuwa hata anaponya, vile hata kitabu cha Yohana 16 anasema nitawapea nini? Roho wangu. Lakini pale katika Yohana kuko na mambo ambayo ni ya fariji, ambayo inasema watoto wangu tunaye nini? Tunaye mtetezi. Ahadi hiyo tunaye mtetezi. Mtetezi ni kwa nini? Kwa Baba. Lakini katika hiyo mtetezi anasema watoto wangu msifanye nini? Msifanye dhambi. Kwa sababu ile environment ile tuko si ni ya dhambi. Environment ndiposa Biblia inasema tukisema sisi hatutendi dhambi, tutasema sisi ni waongo. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati environment hapo unakanyagwa na mtu mara unakasirika, si ndio? Environment ile unaishi, hata kama ni kwa soko, hata kama utakosa jambo linafanya nini? Kwa sababu environment ile ni ya dhambi. Lakini anaambiwa Yesu tunaye mtetezi. Lakini pale chini inasema watoto wangu msinini, msitende dhambi na msitende dhambi, na mkitenda dhambi tunaye mtetezi. Na hiyo tu ni wema wa Mungu umefanya nini? Umepitishwa. Kwa hivyo watoto wangu, katika wito wa leo tunaitwa ahadi za Mungu ni za milele, kama vile alivyosema na Musa akaambia atafanya nini? Atapitishia wema wake. Katika juma hii, katikati ya wiki hii, ni wema wake. Si ni wema Mungu amekufanya nini? Amekupitishia. Amekupitishia. Wengine walikuwa magonjwa kama juzi juzi, mfano mahali ninaishi. Kuna vijana wengine hapo walikutana na mambo mengine. Sijui hizi vijana walikuwa wanatoka wapi, wanaambia sijui kama ni wezi. Walipigwa, wakapigwa, hata mwingine akashindwa kuamka pale. Na wewe mwenyewe mfano huku kutana na hiyo. Katikati ya mahali unapoishi, si kuko na wagonjwa. Ni nini umemfanyia Mungu? Mungu amekupitishia katika wewe, pengine wewe hata hiyo katika kibaridi baridi, sio kumaanisha ati hii mwezi katikati ya wiki hii kumekuwa na baridi sana. Ni nini wewe umemfanyia Mungu usigonjeke? Mungu amekupitisha katika nini? Katika baridi hiyo. Mungu katika hiyo kukujulisha juu ya wokovu. Mungu amekuelekeza. Ni wengine wangetatamani kukaa kama wewe, kuwa na nuru kama gani? Kama hiyo. Lakini Mungu amekufanyia nini? Hiyo wema, hiyo nuru yake, kama vile kitabu cha Yohana inasema mimi ndiye nuru ya nini? Ya ulimwengu. Mungu amekuangazia nini? Wema hiyo. Kwa hivyo katika pale ndiposa tunahimizwa pale katika Yohana, watoto wangu, hata kama Mungu amepitishia wema wake katikati yetu, tusifanye nini? Tusifanye dhambi. Na tukianguka, kwa sababu dunia ni ya dhambi, tunaye mtetezi. Kwa hivyo ni wito, hata wema wa Mungu umepitishwa kati yako, kati yangu. Tunapoona mahali tumekwazika, tunapo mahali tumekwazwa na dunia hii, ni vizuri kumkimbilia nini? Kumkimbilia Yesu. Yesu sio kama wakili kama wa dunia hii.
Wa dunia hii ukienda pale kufaili, utafaili na pesa, si ndio? Utaitishwa pesa, utaambiwa mambo mengi, na kama utakosa pesa ambayo itakapofikia kesi yako, na hata kama umeandikisha itafanya nini? Itatupwa, si ndio? Na itatupwa huko ambao hiyo kesi haitaendelea. Ama anakuambia pande hiyo, pengine yule mtu mnaye kesi naye, pande nyingine yule na wewe ndio umekosewa, pande nyingine ile iko na pesa, wewe huna. Lakini Yesu sio kama namna hiyo. Tunapomwendea kupitia kwa imani, tukinyenyekea, yeye atafanya nini? Atatusikia. Na hiyo ni jambo moja la wema wa Mungu, kama vile alivyoambia Mungu Musa atapitishia nini? Hata kama muoni Yesu, Yesu anapitia nini? Anapitishia wema wako. Unapoona kama chakula, unapoona kama vile environment iko, unapoona afya yako, hiyo ni wema wa Mungu. Unafanya nini? Anapitishia katikati yako. Kwa hivyo ni wito ningemuita nyinyi zote, tunapokwazika tumkaribie Yesu, kwa sababu yeye kama vile anasema yeye ni mwingi wa huruma na hata tuhurumia. Na kwa machache.